Na bright future. Kila mtu hapa ako na imani ya kwamba nikifika 40 years kuna hiki na hiki nitakuwa nimepata. Nikifika 50 years hiki na hiki nitakuwa nimepata. Kila mtu ako na hiyo future hope, ako na tumaini ya kwamba watoto wangu watasoma na watabarikiwa in future. Kila mtu ako na hiyo matumaini. Praise Jesus.
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho shetani anaweza kukuibia bila wewe kujua ni time. Shetani anaweza kukuibia time. Praise Jesus.
Amen.
Saa, wakati ndio shetani anaweza kukuibia. Do you know the reason why huyu jamaa alikaa kwa mtoni kwa birika 38 years? Kile kitu ambacho shetani alikuwa amepanga kumfanyia kwa life ni ku waste time yake. Hatujaambiwa alienda hapo akiwa na miaka mingapi, lakini tunaambiwa hapo alikaa 38 years. Kama alikuwa na 20 years akienda hapo, inamaanisha alikuwa na 58 years Yesu akikuja. Sasa 58 years utafanya nini? Imeshaisha. Maandiko inasema kwamba alikaa hapo, aliibiwa 38 years. Ndio mkono wako sema katika jina la Yesu. Nimekataa miaka yangu kuibiwa katika jina la Yesu Kristo. Bright future. Vile unaweza kuwa na bright future. Hii inazungumzia wazee, inazungumzia kina mama, inazungumzia vijana. Na kila mtu hata kama hujaokoka ama umeokoka, huwa unatarajia ukuwe na bright future in life. Hata kama hujaokoka. That's why unaweza kuona mtu anaiba. Haleluya.
Amen.
Mbia mtu usilale. That's why unaweza kuona mtu anaiba, anaiba mashamba, anajua hiyo ni ya mtoto wake, hiyo ni ya mtoto wake, hiyo ni ya mtoto wake. Ameprepare ni ya uwizi, hajaokoka lakini ana prepare future ya watoto wake. That's why wicked, mtu mwovu anaweza akaenda akaiba pesa na aweke na ajua kwamba hii itasaidia watoto wangu. Na hata watu wote ambao wanafanyanga mabaya, nia yao ni future. Wanataka, wanaangalia maisha yao si mzuri, na watafanya nini ndio maisha yao yakuwe mazuri. Wanaanza kuplan things to do for their future.
Amen.
That's why unaweza kuona watu wabaya wanaua, wanaiba, wanafanya ufisadi, wanaweza fanya chochote wa make sure kwamba siku zao za usoni zinakuwa nzuri. Praise the name of Jesus. Huwa tunawekeza kwa watoto wetu.